الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا Muhammad وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، ndugu zangu watukufu wa Islam, tunamhimidi Allah tabaraka wa taala kwa neema zake na fadhila zake juu yetu, na Allah awabarik mashekhe zetu ambao wametangulia kuzungumza kile ambacho wamekizungumza katika kubainisha ubora wa masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, lakini vile vile kubainisha na kutuzindua kwamba wapo watu pamoja na zile fadhila zilizokuja kutajwa masahaba kwa wema, lakini bado wamepatikana watu ambao wao wamechukua msimamo wa kuwasema vibaya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, pamoja na wingi wa dalili za kuonesha ubora wao na fadhila zao, lakini wao dalili hizo wamezitupa katika migongo yao, wakafuata matamanio ya nafsi zao ya kuwatusi na kuwasema vibaya masahaba kwa lengo la kuuharibu Uislamu, kama ambavyo imetangulia kuzungumzwa. Na mimi nilitakiwa hapa nizungumze ukafiri wa Mashia, lakini yale yaliyozungumzwa yenyewe yametosha kuonesha kwamba Mashia ni makafiri, kwa sababu ikiwa zimetajwa dalili ndani ya Qur'an na Sunna kubainisha ubora wa masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wao wakaamua kuwatukana na kuwakufurisha, basi inatosha hii kuwa wao ni makafiri, wala haina haja ya kuelezewa maelezo mengi. Lakini kwa sababu nimetakikana kulizungumzia hili, basi sina budi isipokuwa ni kulizungumza. Kwa hiyo kwa ikhtisar kwamba Mashia ni makafiri kutokana na yale walioyabeba katika matendo machafu na itikadi zinazokwenda kinyume na zile alizofundisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu mtu anaweza akakufuru kwa maneno anayoyazungumza au kwa vitendo anavyovifanya au kwa itikadi anayoitakidi, kama anavyosema al-Imam Ibn Baz rahimahullahu ta'ala, kullu amalin au qawlin yatadammanu tanaqqus al-islam au at-ta'na fi al-islam au al-istihza'a bil-islam au jahda ma jaa bihi al-islam wa ghayruhu min al-muharram yakunu riddatun 'anil islam, kwamba neno lolote au kitendo chochote ambacho ndani yake kimebeba kutia mapungufu Uislamu au kutia dosari Uislamu au kufanyia istihzai Uislamu au kupinga yale yaliyokuja katika Uislamu na mfano wake katika mambo ya haram, la shaka kwamba mambo hayo yanamtoa mtu katika Uislamu na mtu huyo anakuwa ni kafirun murtad, ni kafiri aliyertad. Na haya yote yamepatikana kwa Mashia, yamepatikana kwao maneno ambayo yanawaingiza katika kufuru, kama maneno yao walioyazungumza kuwatusi masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama ambavyo imetangulia kuzungumzwa maneno yao kama kudai kwamba Qur'ani imechafuliwa, imeharibiwa, kwamba masahaba hawakufanya uadilifu katika Qur'an, wameondosha sehemu katika Qur'an na wakaweka yale ambayo hayamo ndani ya Qur'an. Hayo wanayadai Mashia na ni maneno yapo katika vitabu vyao. Nimeyanukuu hapa, lakini nikiangalia muda hauturuhusu. Sasa tutaelezea tukiujumla, kisha tutaelezea vitu vingine.
Kwa hiyo wamedai hivyo kwamba Qur'ani ilikuwa imejaa fadhaih za muhajirin, ilikuwa imeteremka Qur'ani imetaja mabaya ya muhajirun akiwemo Abu Bakar na Umar. Kwa hiyo wao wakaona kwamba itakuwaje hii Qur'ani iwafikie watu na ile hali kumetajwa maovu yetu, kumetajwa mabaya yetu. Kwa hiyo wakakubaliana kuibadilisha Qur'an na wakakubaliana wamuue Ali ibn Abi Talib ambaye yeye ndiyo ana Qur'ani iliyokuwa sahihi. Kwa hiyo maneno haya yanatosha kuwahukumu mashia kuwa wao ni makafiri. Kwa nini? Kwa sababu kwanza wameondosha uadilifu wa wale ambao Allah tabaraka wa taala amewaadilisha, amewataja kuwa ni waadilifu. Wamewakufurisha wale ambao Allah amesifia Uislamu wao, maana yake wao wamemkadhibisha Allah tabaraka wa taala. Lakini pia wamedai kuharibiwa kwa Qur'an na kupindishwa kwa Qur'an, Qur'ani ambayo Allah tabaraka wa taala amedhamini kuhifadhi Qur'ani hii. Sisi ndio tumeteremsha Qur'an na sisi ndio tutakaoihifadhi hii Qur'an. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, kwamba sisi ndio tumeiteremsha Qur'an na sisi ndio tutakaoihifadhi hii Qur'an. Kwa hiyo mashia wao wamemkadhibisha Allah tabaraka wa taala katika kuondosha uadilifu wa watu ambao Allah amewaadilisha na kuwakufurisha watu ambao Allah ameutaja vizuri Uislamu wao, na kumkadhibisha Allah kwa kudai kwamba Qur'ani imeharibiwa na ina mapungufu ndani yake, Qur'ani ambayo Allah tabaraka wa taala amedhamini kuihifadhi Qur'an. Kwa hiyo hapo wamekufuru kwa maneno yao na kwa itikadi yao, kwa sababu yale wanaoyasema ndio hayo wanaoyaitakidi mashia marafidha la'natullahi alayhim. Na wamekufuru kwa matendo yao pale walipohalalisha yale aliyoyaharamisha Allah tabaraka wa taala. Mashia wanahalalisha zina, wanahalalisha nikahul mut'a, ndoa ya mut'a ambayo ni ndoa la shaka kwamba si ndoa, pamoja na kwamba inaitwa ni nikahul mut'a, lakini si ndoa ya kisheria, bali ni uzinifu. Ni uzinifu, ni makubaliano ya mwanaume na mwanamke, wanakubaliana kustarehe kwa uzinifu kwa muda maalumu, kwamba mwezi mmoja, wiki moja, masaa matano, kama vile ambavyo kuna biashara za watu wanaouza miili inayoendelea leo. Zile biashara zile na matukio yale na mambo yale yanayofanyika kwa mashia yale ni halali. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala ameliharamisha jambo hili na ameharamisha ndoa ya mut'a tangu mwaka wa 5 katika vita vya Khaybar, kama ilivyopokelewa hadithi kutoka kwa Ali ibn Abi Talib kwamba Allah ameharamisha siku ya Khaybar ndoa za mut'a, ameharamisha pia kula nyama za punda wanaofugwa majumbani. Lakini mashia wao wameihalalisha ndoa ya mut'a, bali si kuhalalisha tu kwa maneno, pia wanalifanya jambo hilo na wanahalalisha hata kwa wake za watu, ili mradi tu mume asijue. Bali Al-Khumeini la'natullahi alayhi, yeye amehalalisha hata kwa mtoto mdogo anayenyonya, inafaa kufanya mut'a na yeye kustarehe na mtoto mdogo wa kike anayenyonya kwa mama yake. Na maneno yapo katika vitabu vyao, yote nimeyanukuu, lakini muda hautoshi, muda hautoshi. Siku nyingine inshallah tukipata wasaa tutaeleza. Kwa hiyo haya yote yanahukumu ukafiri wa mashia marafidha alaihim la'natullah. Sasa mimi nitanukuu baadhi ya maneno ya ahlul ilmi, maneno ya wanawachuoni aimma, maimam ambao umma umekubaliana juu ya uimamu wao, wakiwatolea hukumu mashia kwamba mashia ni makafiri. Qala al-Imam Ahmad, amesema al-Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala, la yusalla ala ar-rafidhi, haswaliwi mrafidha, mshia akifa haswaliwi, na asiyeswaliwa ni kafir. Muislamu lazima aswaliwe, ni wajibu kuswaliwa. Wazi? Ikitolewa hukumu kwamba huyu haswaliwi, haifai kuswaliwa, Basi huyo ni kafir. Huyo ni al-Imam Ahmad. Waqala Abu al-Hasan Muhammad ibn Ahmad al-Malqi ash-Shafi'i madhhaba, huyu ni mwanachuoni wa Kishafi'i katika madhhabu ya Imam Shafi'i, anasema kama ilivyokuja katika ar-radd ala ahli al-bid'i wal ahwa, anasema wa'lamu rahimakumullah, natambueni nyinyi Allah warehemu, anna fi ar-rawafidh al-liwat, tambueni nyinyi kwamba kwa marafidha kuna liwat, marafidha wanahalalisha liwat, walhumqa, na upumbavu, wazina, na kwa mashia pia kuna uzinifu wanahalalisha hilo, wa shurba al-khamri, na kunywa pombe, wa qadhfa almu'minina walmu'minati, na kuwazushia uzinifu waumini wa kiume na waumini wa kike. Wamemzushia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba amezini na washirikina, wanawakusudia washirikina Aisha na Hafsa. Na wana maneno wanasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam tupu yake itaingizwa motoni kwa sababu amelala na washirikina wawili, wazinifu wawili, Aisha na Hafsa, ambao ni wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ambapo Mtume alipoulizwa ni nani unayempenda zaidi, akasema Abu Bakar, akasema Abu Bakar. Akaulizwa katika wake zako, akasema, aliulizwa Mtume ni nani unayempenda zaidi, akasema Aisha, Aisha mke wake. Akaulizwa je, katika wanaume, akasema Abu Bakar ambaye ni babake Aisha radhiallahu anhuma. Wazi? Lakini mashia wanawakufurisha hawa wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam na wanadai kwamba ni wazinifu. Wamesema Aisha ni mzinifu, na ili hali Allah tabaraka wa taala amemtakasa ndani ya Qur'an kwa aya ambazo zitasomwa ila an taquma saa, mpaka kitasimama kiyama. Bali wakadai kwamba watu wote wasiokuwa mashia ni watoto wa uzinifu, ni watoto waliopatikana kwa njia ya uzinifu, na haya ni maneno yapo katika vitabu vyao. Nasallallahu salama wal afia. Kwa hiyo wakawazushia uzinifu waumini wa kiume na waumini wa kike, wazur walbuhtan, na kwa wao kuna uongo na uzushi, wa kullu qadhura laysa lahum sharia wala din, na kila uchafu wa kiitikadi, wa kimatendo, wa kimaneno upo kwa wao mashia. La sharia, laysa lahum sharia, hawana sheria wao inayowaongoza, wala din, wala hawana dini, ni kuffar. وقال الإمام الفريابي رحمة الله تعالى عليه، نعم سيما الإمام الفريابي، من شتم أبا بكر فهو كافر، yoyote mwenye kumtukana Abu Bakar huyo amekufuru, huyo ni kafir. La usalli alayhi, mtu huyo mimi simswalii, akifa Shia mimi simswalii. Faqila lahu, akaulizwa na wanafunzi wake, fakaifa nasna'u bihi, tufanye nini sisi kwa mtu huyo? Qala la tamassuhu biaidikum, akifa Shia la tamassuhu biaidikum, msimshike nyinyi kwa mikono yenu. Irfa'uhu bilkhashabi, mnyanyueni kwa mbao, chukueni mbao na majiti mumnyanyue kama mnavyonyanyua mizoga. Hatta tawaruhu fi hufratihi, mpaka mumfukie katika shimo lake. Maneno haya ameyataja al-Imam Ibn Qudama katika kitabu chake Al-Muqni', katika kitabu chake Al-Muqni', katika kitabu chake Al-Mughni afwan. وقال القاضي، na amesema al-Qadhi Qadhi Iyadh, amesema al-Qadhi Qadhi Iyadh, وكذلك نقطع بتكفير غلاة الروافض في قولهم إن الأئمة أفضل من الأنبياء. Hivyo hivyo tunakata kabisa, tunasema kwa kauli ya kukata, bitakfiri ghulati ar-rawafidh, bitakfiri ghulati ar-rawafidh, kwa kuwakufurisha wale waliovuka mipaka katika marafidha, kwa kuwakufurisha mashia. Ahlu sunna tunasema wazi kuwa mashia ni makafiri, fi qawlihim, kwa sababu ya maneno yao walioyasema, innal a'immata afdalu min al-anbiya, kwamba maimamu wana maimamu wao 12.
Kuna Shia Ithna Asharia wana maimamu wao 12. Kuna Shia Ismailia wanaafikiana katika baadhi ya maimamu. Kuna imamu mwingine wanatofautiana, wanasema ni huyu, wengine wanasema ni huyu. Wazi? Kwa hiyo wana maimamu wao, lakini wanatofautiana katika hao maimamu, kwa sababu mashia ni makundi mingi na kila kundi lina maimamu wake. Lakini pamoja na yote hayo wanakubaliana wote kwamba maimamu wao ni bora kuliko mitume wa Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo kwa maneno yao haya Ahlus Sunna wal Jamaa wanasema kwamba mashia ni makafiri, mashia ni makafiri. Maneno haya pia ameyataja al-Imam Ibn Qudama katika kitabu chake Al-Mughni. Waqala Ibn Abi Ya'la, na amesema Ibn Abi Ya'la katika wanawachuoni wa madhhabu ya Hanabila, katika wanawachuoni wa madhhabu ya Hanbali, na maneno haya ameyataja katika kitabu chake Tabaqatul Hanabila, anasema qara'tu fi ba'd kutubi ashabina, nimesoma katika vitabu vya baadhi ya watu wetu, anakusudia wanawachuoni wa madhhabu ya Imam Ahmad. Nimesoma baadhi katika baadhi ya vitabu vya wanawachuoni wetu wa madhhabu ya Hanabila, anna Aba Hafs ibn Raja, kwamba Abu Hafs ibn Raja kana idha mata bi'Akbara, alikuwa anapokufa mtu katika mji wa Akbara, rajulun min ar-Rafidha, akifa mtu katika marafidha, katika mashia, katika mji wa Akbara, fabalaghahu anna Bazzazan ba'a lahu kafana, ikamfikia yeye kwamba Bazzaz ni mtu anayeuza nguo, anayetembeza nguo, ikimfikia kwamba huyu muuza nguo baa lahu kafana, ameuza kwa ajili ya huyo Shia, ameuza sanda, sio kutoa bure, ameuza, yeye ni biashara yake, akauza sanda ili avishwe sanda hiyo Shia. Au ghasilan ghasalahu, au imemfikia kwamba muoshaji amemuosha huyo mrafidha. Au hamilan hamalahu, au mbebaji amembeba huyo mrafidha. Hajarahu ala dhalika, huyu Abu Hafs ibn Raja alikuwa akimuhama mtu huyo, anamuhama mtu anayeuza sanda kwa ajili ya kuvishwa Shia, anamuhama mtu anayekwenda kumuosha Shia, anamuhama mtu ambaye amebeba jeneza la mshia kwenda kuzika, kuonesha kwamba mawqif ya Waislamu ni kuwa mashia ni makafiri, kwa sababu haya hayasemwi isipokuwa kwa makafiri. Na maneno ni mengi ya wanawachuoni wa sunna wakitaja juu ya ukafiri wa mashia marafidha alaihim la'natullah. Lakini min alajab, katika mambo ya ajabu na yenye kushangaza ni kupatikana baadhi ya wanaodai Uislamu na wengine wanaodai ushekhe na wanaonekana katika jamii kuwa ni mashekhe, lakini wanawatetea mashia na wanadai umoja na mashia. Umoja gani na watu ambao wanawatukana masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Umoja gani na watu ambao wanaitani Qur'an? Umoja gani na watu ambao wanawatukana wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao Allah amewataharisha, amewasafisha, amewatakasa? Umoja gani na watu ambao wanamtukana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Umoja gani na watu ambao wanamtani mpaka Allah tabaraka wa taala? Katika maneno ambayo yameandikwa na mshia Mswahili Jafari Mwazoa wa Tanga katika kitabu chake anachokiita Shimo Refu, ameandika maneno, anasema Mungu wetu sisi, yani maneno yenye maana hayo yanayofanana na hayo, kwamba Mungu wetu sisi mashia sio Mungu wa mawahabi. Mungu wa mawahabi yeye amekaa kwenye kiti, yuko juu amekaa kwenye kiti na amekalia kalio moja, kwa sababu makalio yake ni makubwa, hayatoshi katika hicho kiti. Haya ni maneno yanazungumzwa na mshia Mswahili wa Tanzania, Tanga. Halafu mtu anasema hakuna tofauti yetu sisi na wao, ni tofauti ndogo ndogo tu. Hivi hii ni tofauti ndogo? Hii si tofauti ndogo. Kuwatukana masahaba ambao sisi ndio vipenzi wetu, ndio bora wa umma huu, hii si tofauti ndogo. Kuitani Qur'an ambayo muongozo na hidaya ya watu ipo ndani ya Qur'an, mtu anaitani anasema vibaya, kisha anatokea mtu anasema ni tofauti ndogo ndogo. Vipi ikiwa mtu atatukaniwa mzazi wake, atasikia raha? Ataamiliana vizuri na watu anayemtukania wazazi wake?
Kwa kusema kwamba kutukana ni mambo ya kawaida tu yapo. Hakuna anayeweza kufanya hivyo. Kwa nini iwe hivyo kwa masahaba wa Mtume radhiyallahu anhu? Kwa hiyo kwa kauli ya kukata kabisa kwamba mashia ni makafiri, mashia si waislamu, mashia si waislamu, ni makafiri katika mgongo, katika pazia la Uislamu, lakini fil haqiqa si waislamu. Na waislamu wanatakiwa watahadhari kutokana na mashia, wawatahadharishe watoto wao, waitahadharishe jamii yao, wala wasighurike na yale wanaoyafanya. Muislamu asighurike na mchele anaopewa, asighurike na pesa, asighurike na nguo, kwa sababu dini yako wewe ni ya thamani zaidi kuliko kitu chochote katika hii dunia. Dinuka ra'su malik, dini yako ndiyo mtaji wako. Ukipoteza dini yako, ukiipoteza dini kwa sababu ya vitu duni katika dunia, basi utapata hasara kubwa mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo ilinde dini yako kwa kuwatetea masahaba wa Mtume, kwa kuitetea Qur'an, kwa kuitetea dini hii ya Uislamu, kwa kutahadhari na kuwasema vibaya mashia marafidha la'natullahi ta'ala alayhim. ونكتفي بهذا القدر والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. بارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا.
Naam ikhwa, nadhani tumesikia yaliyozungumzwa. Kikubwa ni kuyafanyia kazi. Na Ashiatu Rafidha wanafanya juhudi katika kuteketeza umma wa Kiislamu. Watu wanaweza wakaona ni masihara, lakini watu wanaharibiwa dini yao. Mimi ni wanasihi ndugu zangu katika imani, tusome dini yetu kama alivyotuambia Sheikh, dini ni rasilimali, ad-dinu ra'sul mali fastamsik bihi fadaya'uhu min a'zamil khusran. Dini yako ni rasilimali, na sisi tunafahamu mtu akiwa na mtaji wake ni namna gani na uchunga, hauchezei tu hivi hivi. Kwa hiyo dini yako ni rasilimali ghali, kuipoteza ni katika hasara kubwa. Kwa hiyo ndugu zangu, tuisome dini yetu, tusome Uislamu sahihi kwa mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na salafu salih radhiyallahu ta'ala anhum. Kadhalika tusome makundi, tuyafahamu ni yapi yaliyokuwa ya sawa, kundi la ahli sunnah wal jamaa, tuyasome makundi ya batil ili tuweze kuyatahadhari. Bila kuyafahamu hatuwezi kujiepusha nayo. Njia salama ya kutahadhari na kujiweka mbali na makundi yote ya batil ni kusoma Uislamu sahihi, kadhalika kuyajua makundi na itikadi zao. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam.
Jazakumullahu khaira, barakallahu fikum. Naamini kwamba tutakuwa tumestafidi katika yale ambayo mashekhe amekuja nayo, na hii mihadhara itaendelea kesho tena hapa kwenye msikiti wetu insha Allah. Kesho tena patakuwepo na muhadhara au nadwa kama ilivyofanyika leo, ila kesho watakuwepo wengine tofauti na hawa mashekhe tuliokaa nao leo hii.